Pote pale ulipo, karibu sana, ungana nami sasa. Ninazo taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbukwe hapo awali kulikuwa kuna taarifa inayomhusisha Bernard Morrison pamoja na Luis Jose Miquissone, ambako kulikuwa na taarifa zinazoeleza kwamba zile jeuri zote alizokuwa akizionyesha Bernard Morrison BM33 ni kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba alishamuonesha nia ya kuweza kumsajili, lakini sasa taarifa rasmi ambazo zimetufikia ni kwamba Simba hawana mpango naye na hawatoweza kumsajili kwa sababu wana mchezaji zaidi yake. Wanamzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye wanadai yeye ni zaidi ya Bernard Morrison na hivyo hawana haja ya kuweza kumsajili, na hivyo pia hawezi kucheza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ushindani mkubwa wa namba uliopo, lakini pia anayecheza namba kama ya kwake kwa utimamu zaidi ni Luis Jose Miquissone ambaye kwa kiasi kikubwa naye ameonekana kuwa kwenye ubora tangu kusajiliwa kwake kupitia dirisha dogo la usajili. Na waambiwa licha ya sakata lake la mkataba na Young Africans bado hawajapatiwa pia ufumbuzi, lakini vigogo wa Simba wanasisitiza striker Bernard Morrison atacheza ama hatoweza kucheza msimu ujao katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans imeshtakiana na mchezaji huyo pia kwenye shirikisho la soka Tanzania, na nitakueleza hapa sakata hilo limefikia wapi, lakini pia anasisitiza kutambua kwamba mkataba wake mpya wa kazi wa miaka 2 huku mwajiri akiuruka mkataba ama mwajiriwa akiuruka mkataba huo. Tathmini ya kiufundi ya Simba ya Sven Vandenbroeck inasema wamevutiwa sana na mchezaji huyo, lakini kuongeza kasi ya Simba kwenye safu ya ushambuliaji, wakitaka kuongeza pia usumbufu kama atokawa nao Emmanuel Arnold Okwi enzi zile akiwalaza watu na viatu. Mfumo wa kwanza ambao Morrison anaweza kuingia Simba ikiwa inacheza kwa sasa hivi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ni ule wa 4-2-3-1, kwa maana ya mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu na striker mmoja. Hapa katika eneo la viungo washambuliaji ndio Morrison anaweza kuingia na akabadili Francis Nyambura Kahata ambaye sasa anacheza pamoja na Clatous Chama na Luis Jose Miquissone ambaye licha ya kusajiliwa dirisha dogo ameonyesha kiwango kikubwa sana Luis Jose Miquissone. Lakini Kahata Francis anaweza kuchukuliwa nafasi yake kwa sababu ya kihalisia si mchezaji wa pembeni mwenye uwezo mkubwa sana kukimbia na kupiga krosi kwa washambuliaji, licha ya kwamba amekuwa na kiwango kizuri sana cha kupooza na ku maintain timu inapokuwa na speed, yeye ana uwezo wa kufanya rotation ya aina yoyote, lakini washambuliaji, aina ya washambuliaji kama yeye ambavyo mawinga wengine wanafanya, bali uzuri wake unapokuwa na mpira mguuni ni mgumu sana kupoteza na kutoa pasi ya maana. Lakini kwa maana hiyo pia Morrison anapata nafasi katika kikosi cha kwanza na kumtoa Kahata na akacheza katika nafasi ya viungo watatu akiwa na Chama pamoja na Luis Jose Miquissone katika mfumo pia wa 4-4-2. Mfumo wa pili ambao Morrison anaweza kuingia katika kikosi cha Simba ni mfumo huu wa 4-4-2, kwa maana ya mabeki wa nne, viungo wa nne na washambuliaji asili wawili. Simba mfumo huu wameutumia zaidi msimu uliopita kutokana na uwepo wa Emmanuel Arnold Okwi ambako akicheza katika kutokea pembeni, lakini ujio wa Sven Vandenbroeck mfumo huo pia haukutumika tangu alipoumia Deogratias Kanda katika mechi ya Young Africans mzunguko wa kwanza, kutokana na alikuwa hayupo fiti kucheza vyema kwenye mfumo huo. Lakini mfumo wa 4-4-2, mabeki wanne wanaweza kuwa ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, akacheza Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Pascal Zigi wao, wakati viungo wanne walikuwa ni Jonas Gerard Mkude, Clatous Chama, Sharaf Eldin Shaiboub pamoja na Deogratias Kanda na Miraji Athumani au Hassan Dilunga, mastriker John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Lakini kwenye 4-4-2, yani 4-4-2, Morrison anakwenda kucheza katika nafasi mbili, ya kwanza kama winga kushoto au kulia, kwani ana uwezo pia wa kupiga chenga mabeki na kuingia kwa nguvu katika box. Amekuwa na utulivu wa kupiga pasi na hao muda mwingi pia kufunga mwenyewe. Ni mzuri pia kwenye kusababisha penalty katika kama alivyokuwa kwa Okwi enzi zake, ambako alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa hawaogopi aina ya mabeki wowote wale, hata wawe wagumu kiasi gani, mara zote alikuwa akiwa face na kuweza kufika. Kwa maana hiyo pia Morrison anaweza kucheza winga wa kulia, wakati kushoto akicheza Luis Jose Miquissone, huku washambuliaji wakiwa John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, au katika mfumo huu wa 4-4-2 anaweza kucheza nyuma ya striker asilia, kwa maana ya nyuma striker mmoja ambaye ataanza katika mchezo huo. Iko hivi, mawinga wanaweza kucheza Luis Jose Miquissone, Kahata. Wakati huo huo striker anasimama Boko na Kagere na nyuma yake ndio akawa Morrison, na anaweza kufiti tu muda mwingi kushuka eneo la kiungo kuchukua mipira na kutengeneza nafasi ya kufunga. Ni wazi kwamba aina ya uchezaji wa Morrison atakwenda pia kufiti katika mfumo wa 4-4-2, jambo ambalo pia litamfanya kocha wa Simba Sven Vandenbroeck kuwa na uhakika wa kumtumia katika nafasi mbili tofauti, lakini anatafuta mpango wa ndoto ya ufalme wa Okwi kurudi tena msimu ujao, kwani aina yao mahitaji kwa kikosi kikubwa yanafanana pia na 3-5-2. Simba wanafanikiwa ama wanafaidika pia na Morrison katika mfumo mwingine wa 3-5-2 ambao watakuwa na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili. Mfumo huu pia kwa mara ya kwanza Simba walitumia chini ya kocha Masoud Djuma kabla ya Mfaransa Pierre Lechantre kutua na ubingwa wa ligi. Lakini katika msimu huu Sven ametumia kwenye baadhi ya mechi kama dhidi ya Mwadui alipoanza na Kennedy Juma, Wawa na Nyoni. Kwenye viungo watano walikuwepo Gerson Fraga, Saidi Ndemla, Luis Jose Miquissone, Kapombe na Shabalala ambao walikuwa wanatoka kama mabeki wa pembeni na kucheza eneo la katikati. Kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa wawili, Dilunga na Boko. Morrison anaweza pia kuingia kucheza katika nafasi tatu tofauti kulingana na mahitaji ya mechi au ambavyo Sven atahitaji. Morrison anaweza kunoga kwenye kiungo wa pembeni na akichukua nafasi ya Dilunga katika eneo la kiungo akawa Fraga, Mkude, Chama, Morrison na Luis, au unaweza pia kucheza kama namba 10 anachukua nafasi ya Chama na wakawa wamesimama mbele na John Raphael Bocco. Sehemu ya tatu ambayo wanaweza kucheza ni kama kiungo mshambuliaji, nyuma yake akawa Mkude au Fraga wakifanya kazi ya kukaba na kuzuia, huku kazi yake ikiwa ni kupiga pasi ya mpira mingi kwa wachezaji waliokuwa mbele, yani Boko, Kagere, Luis hata na Kahata akaifanya hiyo kazi. Na mchambuzi mahiri pia hapa nchini Edo Kumwembe aliwahi kusema ama amesema kuhusiana na Morrison katika kikosi cha Simba, anaweza pia kuingia katika mfumo yote ambayo kocha Sven atataka kulingana na wapinzani wao walivyo, kwani mchezaji huyo pia akiondoka ama akiondoa tabia zake za nje ya uwanja ana sifa nyingi bora ndani ya uwanja. Simba wanaweza pia kumpanga kama kiungo mshambuliaji, winga wa kushoto na kulia, nyuma ya mshambuliaji au hata striker na kote akafiti, kwani ana uwezo mzuri sana kucheza kwenye maeneo yote bila shida yoyote. Unapokuwa na Morrison, hata kama unaenda katika mechi unayomkosa Kahata, Luis Kanda na Chama au mchezaji yeyote ambaye anacheza katika nafasi za mbele, au hakika upo wa mchezaji ambaye atakwenda kuziba nafasi hiyo kama ipasavyo bila shaka yoyote. Haya maneno ya Edo Kumwembe. Kocha wa zamani wa Simba Abdallah King Kibadeni Mputa anasema akawa na anaonekana kama mchezaji mwenye uwezo katika kikosi cha Young Africans, lakini ubora wa mchezaji unatokana na nao pia hawatoi ushindani wa kutosha, lakini kama akienda Simba anatakiwa pia ufanye mara mbili yake, kwani kuna wachezaji wenye ubora na hawatakubali nao kuwekwa nje, ikitegemea jina lake, na akaanza kubweteka kama ambavyo wamefanya wachezaji wengine wengi waliosajiliwa wakiwa na majina makubwa wakaishia bench. Atashughulika, lakini anatakiwa kuwa na tabia njema nje ya uwanja, itavutia zaidi watu wote na watazunguka pia, kwani hakuna kocha ambaye anatoa nafasi kwa mchezaji kucheza akiwa na nidhamu mbovu, na anategemea pia akiyafanya hayo atapata nafasi ya kuwika akiwa upande wa pili. Na hayo ni maneno aliyozungumza King Kibadeni ambaye pia ndiye mchezaji pekee hadi sasa aliyefunga mabao matatu, yani hat-trick pekee ama pekee yake katika mchezo mmoja kwenye mechi ya watani wa jadi katika ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa hivi historia hiyo bado inaendelea kubebwa hivyo. Kocha wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo Julio anasema Simba inahitaji wachezaji waliokuwa bora katika usajili wao wa msimu huu ili kwenda pia kushindana katika mashindano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, kwani hapa ndani wameonyesha uwezo mkubwa, hata msimu ujao pia wanaweza kutoa mataji mengine zaidi ya ndani ya Tanzania. Hilo limetokea si kwake tu bali hata kwa Niyonzima hivyo hivyo, lakini ukiangalia ubora na uwezo ambao Morrison ameonyesha msimu huu, hakuna ambaye anabisha, na mchezaji bora ambaye anakutana na mikasa mingi nje ya uwanja, huenda akiwa mahala penye utulivu atafanya vyema zaidi. Morrison anaweza kuwa na faida katika kikosi cha Simba kama atakuwa katika kiwango bora, anaweza kucheza katika nafasi zote za mbele na akisumbuana na walinzi wa timu pinzani na kuhakikisha kwamba timu yake inafanikiwa kupitia kwake. Lakini mpaka sasa Simba wamefikia maamuzi ya kumsajili basi, ama kama Simba watafikia maamuzi ya kumsajili basi hayatakuwa Mapendekezo ya kukurupuka, kwani kocha wao watakuwa wamemhusisha na wamekubali hilo, maana naona nafasi ya nyota huyo pia kucheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza, na hakuna mwalimu ambaye anamsajili kwa mapendekezo yake mchezaji fulani alafu umweke nje, labda awe ameletewa tu na mtu mwingine, amesema Julio ambaye pia amewahi kuzifundisha Mwadui Coastal Union. Kuhusu tabia ya Morrison, hiyo inaweza pia kubadilika kutokana na maadili ambayo atayakuta katika timu kama akifanikiwa kubanwa na kutoishi kwa uhuru aliouona huo. Ni anaongeza Julio kwamba anaweza kuwa na tabia nzuri tu. Haya ni moja kati ya mambo ambayo watu wengi wamejadili pia kwa kiasi kikubwa, lakini katika kikosi cha kwanza cha Young Africans pia alipokuwa uwanjani alikuwa akihusisha sana kutengeneza nafasi ya kufunga, anafunga mwenyewe, ana uwezo pia kumiliki mpira na kufanya vitu vya madaha ambavyo vimewafanya hata mashabiki wa timu hiyo kuwa kipenzi chao. Mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakivutiwa sana na Morrison kutokana na umahiri wake. Ni kitu ambacho hawawezi kukisahau kwake ni kuifunga Simba katika mechi ya pili ya ligi kuu bara kwa faul. Bao hilo pia liliwapa Young Africans kiburi cha mtani wa jadi pia kwa muda mrefu kabla ya kufungwa bao 4-1 kwenye kombe la FA katika hatua ya ilikuwa ni hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa kiasi kikubwa itakumbukwa vizuri tu, na hiyo itakuwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani mambo yamekwenda vizuri. Lakini Young Africans ni kama vile wamemkatia tamaa nyota wao Bernard Morrison mara baada ya viongozi wa klabu hiyo kusema wameamua kumfuatilia na kwa sasa ni kusubiri uamuzi utakaotolewa na kamati ya sheria hadhi ya wachezaji shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusu kesi inayomkabili Morrison ambaye amekuwa akihusishwa na mipango ya kutua Simba. Amekuwa na matukio ya utovu wa nidhamu mara kadhaa na hivi karibuni pia wamefikishana na mabosi wake wa Young Africans kwenye kamati ya TFF kwa ajili ya swala la mkataba wake mpya wa miaka 2 ambao mgana huyo anaukana hadharani. Licha ya kesi hiyo, lakini Morrison pia anaeleza mara ya mwisho kuonekana Young Africans alikuwa na ni baada ya mechi dhidi ya Simba na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam alipotolewa na kocha Luke Mel na yeye pia kutimka moja kwa moja, badala yake badala ya kwenda kukaa bench aliondoka zake moja kwa moja. Hata hivyo pia habari za ndani kutoka Young Africans nasema kuwa mabosi wa Young Africans wamemshindwa mgana huyo kutokana na matendo yake licha ya kumvumilia, na sasa wanasubiri kile kinachoamriwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji chini ya Elias Mwanjala ili kuamua hatima yake klabuni hapo. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni vyema pia ikakufikia popote pale ulipo, kafahamu mustakabali mzima, huku pia tukisubiri tarehe 31 mwezi huu ambako litafunguliwa dirisha la usajili na kuweza kuanza rasmi kwa timu mbalimbali kufanya sajili za hapa na pale, na tutashuhudia kile kilichoweza kuhakikisha kwamba kama ni taarifa hizi ambazo zilikuwa zikisemwa kama ni kweli ndio zitakasababisha kwamba mchezaji huyo kufanya dharau kwa upande wa Young Africans ama la. Yote hayo pia yatakufikia na utayafahamu moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV, uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa, lakini pia habari kwa undani unazipata moja kwa moja. Kuhakikisha kwamba una subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada hapo unakuwa sehemu ya familia hii kubwa, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako, nitakuwa tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika hapa.